Ni Kakwale TV.
Wananchi wa kata ya Kalumbaleza waiomba serikali kuangalia ni namna gani watasaidiwa katika swala zima la kunusuru makazi yao pamoja na mazao yao. Hali hiyo imejitokeza baada ya mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo mkali kunyesha na kusababisha maafa ya baadhi ya nyumba kuezuliwa na nyingine kubomolewa kabisa na baadhi ya mashamba kuathirika na mvua hiyo.
Swala zima la tukio la juzi, wananchi wangu kwa jinsi walivyoathiriwa, karibuni takribani nyumba 8 kwenye kijiji changu zilizoathiriwa, lakini pia mashamba tumepita karibuni kwenye ekari 100 na kidogo zilizokuwa zimeathiriwa. Kwa kweli wananchi wangu wameathiriwa na mpaka hivi wengine hawana makazi pa kukaa, familia zao bado zinatangatanga. Wapewe elimu kwenye nyumba zetu, watu wajitahidi kupiga lipu, kufunga makoa, lakini pia kujizatiti na swala zima la vimbunga hivi vinavyotokea mara kwa mara.
Na changamoto hii inatuathiri sana ukizingatia kwenye uchumi sana, maana hili janga linapotupata uchumi wenyewe unatuyumbisha kulingana ukarabati wa vitu ambavyo vitatuhitaji kukarabati. Mbali na hayo, ukiangalia huu mto wetu una mega ardhi kuja kwenye nyumba za makazi ya watu, kama mlivyopita mkaangalia kwa bwana mifugo kule, lile ni tatizo ambalo bado wakazi wa eneo lile walio wengi wataathirika sana na kukosa makazi kabisa.
Changamoto hii ya upepo hadi mazingira kuharibika ni upepo na mvua kali iliyojitokeza kwa muda wa saa 2 mpaka saa 5 usiku. Ndipo hiyo mvua ilipokatika. Kwa kweli upepo ulikuwa mkali sana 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 kiasi kwamba yani hauwezi hata ukatoka nje. Mvua yenyewe ilikuwa nyingi sana ya mawe makubwa kiasi kwamba lile jiwe kama unatembea kama kwa mtoto lingeweza kumkuta lile jiwe, mtoto anaweza asije akafa, asije akazimia.
Kwa upande wake, mdau wa mazingira mkoa wa Rukwa ndugu Reo amesema kuwa
Mazingira ambayo tunaona tukiwa katika bonde la Rukwa, kwa kweli hali si shwari. Elimu inahitajika itolewe kwa makusudi ya makusudi ili tufikie malengo ambayo tuliokusudia na si vinginevyo. Uharibifu ambao unaofanyika ni pamoja na kulima katika maeneo ambayo si ya kawaida. Huko juu watu wanalima uoto wa asili ambao Mwenyezi Mungu aliuandaa kwa ajili ya kukinga na kulinda, kuhakikisha kwamba uoto wa asili unalindwa na unatunzwa. Sisi tumeendelea kuharibu. Leo nyumba zinaendelea kuharibiwa pale Kalumbaleza. Serikali iwe na makusudi, kama ambavyo unaweza kutokea ugonjwa wa kipindupindu na ukadhibitiwa na ukafanikiwa kudhibitiwa na kusiendelee kuwa na madhara mengine ambayo yanaweza kutokana na masuala ya kipindupindu. Vivyo hivyo mazingira haya ni sawa na kipindupindu.
Naye katibu tawala wa wilaya ya Sumbawanga ndugu Gabriel Masinga amefanya ziara na kutembelea katika bonde hilo na kujionea uharibifu uliofanywa na mvua hiyo. Naye amesema kuwa
Tumekuta kwamba zile nyumba ambazo ziliezuliwa na upepo hazikuezuliwa nyumba zote, kulikuwepo na apartment, kulikuwepo na nyumba zingine ambazo bado wanaendelea kujistiri, lakini uharibifu huo upo na tayari tumekwisha kumwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Sumbawanga DC kupitia ofisi yake ya mratibu wa maafa kuweza kufika mara moja na kufanya tathmini, alete taarifa kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya naye awasilishe mkoani tayari kwa kuwasilisha kwa ajili ya kuifanyia kazi, kwa maana ya kuipeleka juu kwenye vyombo, kwenye mamlaka mbalimbali kwa ajili ya maamuzi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.